Habarini za saizi ndugu zangu. Siku ya leo ningependa kuwapa elimu ndugu zangu. Kwanza ningependa ufuge mnyama mmoja anaitwa mbwa. Huyu mbwa jamani ni mnyama mzuri sana. Ni mnyama mzuri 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 kwa sababu kwanza utakapokuwa na huyu mbwa wachawi wataogopa kuja nyumbani kwako. Kwa sababu wachawi wanaogopa mbwa. Kwa nini wanamuogopa huyu mbwa? Mchawi anapokuja nyumbani kwako, kiumbe utakayokuwa umemfuga nyumbani kwako, kwa sababu mchawi hana urafiki na mbwa na mbwa hana urafiki na wachawi. Kwa hiyo kwa nini nakwambia hivyo? Anapokuja mchawi nyumbani kwako, kiumbe wa kwanza kukutana naye ni mbwa, na mbwa anapomuona moja kwa moja anajua huyu ni mchawi, amekuja hapa kufanya vibaya. Kwa hiyo yule mbwa moja kwa moja atambuguzi yule mchawi, na yule mchawi atajua moja kwa moja huyu kashaniona, na kama kaniona atapambana naye. Kwa hiyo moja kwa moja yule mchawi, mbwa yule atabweka sana kumfokea yule mchawi, atamkimbiza na mchawi yule hatakuja nyumbani kwako. Kwa hiyo unapokuwa umefuga mbwa nyumbani kwako, sio kwamba umefuga tu ni mnyama ambaye umezuia wezi, umezuia majambazi, wanapokuja basi anakupa taarifa, lakini utambue mnyama huyu ana vitu vikubwa sana ambavyo amejaliwa, anaona vitu visivyoonekana. Anaona vitu ambavyo wewe huwezi kuviona. Kwa hiyo huyu mnyama utambue, unapokuwa naye nyumbani kwako umekuwa na kiumbe mzuri na ni kiumbe mwenye baraka. Na unapokuwa na mnyama huyo, mpenzi mtazamaji, naomba usimtese. Kwanza mpe chakula, mjali. Ukimjali hakika hakuna mchawi atakayekugusa nyumbani kwako, hakuna mwizi atakayeingia nyumbani kwako. Mpenzi mtazamaji, mnyama huyu ana faida kubwa sana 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 sana, lakini pia amejaliwa uwezo mkubwa sana. Huyu mnyama naweza kukupa faida yake nyingine. Mnyama huyu anaweza kukupa taarifa ambayo taarifa hiyo wewe ingekuwa ni ngumu sana kupata. Na kuna ishara ambazo anaonyesha unapokuwa na mbwa huyu. Kama kuna tatizo litatokea kwenye familia yako, si ndani kwako, ila kutatokea aidha msiba nyumba katika familia yako, mnyama huyu ana uwezo wa kupata taarifa na akaweza kukujulisha. Mnyama huyu kuna milio ambayo analia. Ukiona mnyama huyu analia mchana, utambue kuna lolote linaweza kutokea kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye uzao wako, utambue lazima tukio litatokea. Ukiona mnyama huyu kuna milio analia, kama analia anasononeka, ina maana huyu mnyama na milio yake. Kuna milio ukiona anabweka kawaida, ujue ni ishara kuna kitu amekiona, basi anakikemea. Lakini halii milio ya kubweka, analia milio ya kulia, analia sana huyu mnyama. Utasikia analia kwa kuomboleza, analia kwa kunungunika, na anapolia anakuwa halii mara moja. Unakuta anaweza akalia mchana kama saizi jua linawaka kwenye mida ya saa 6, saa 7, saa 4 asubuhi au usiku pia. Utakuta analia milio ya kunungunika, analia milio yasiyo ya kawaida, milio ya kuomboleza. Na tena analia hata ukimwangalia usoni kwake anakuwa yeye mwenyewe ana huzuni. Kwa hiyo ukimsikia mnyama huyu kama unaye nyumbani kwako analia milio ile, utambue anakupa taarifa kwamba kuna jambo litatokea, na jambo hilo linalotokea basi ni jambo la kuhuzunika. Ndio maana yeye pia kwa sababu ni mwanafamilia katika nyumba ile anakuwa anahuzunika, kwa sababu anajua kuna maumivu familia hiyo itapitia, maumivu, na ndio maana yeye kashaona, kashaonyeshwa kile kitakachotokea, na ndio maana utakuta analia. Na mpenzi mtazamaji, huyu mnyama sio kwamba atalia mpaka kwenye familia ile itokee tatizo, hapana. Inaweza kwenye ukoo wako, inaweza kwenye wazazi wako, mtoto wako, familia yako, labda yuko mbali tu, lakini yeye taarifa anayo, na ndio maana utakuta analia, anaomboleza, anaomboleza kukupa taarifa kwamba muda si mrefu utaomboleza hivi ninavyoomboleza mimi, kuna tukio litatokea. Kwa hiyo anakupa taarifa kwa sababu hajaumbwa kuzungumza kwamba kuna taarifa iko 1 2 3, ila anakupa taarifa kwa manunguniko, kwa mahuzuniko, kwa ile sauti ambayo amejaliwa kuitoa, basi yeye atakupa taarifa kwa mtindo huo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama una mnyama huyu nyumbani kwako, kwanza baraka zitakuwepo, utakuta unafanikiwa sana kwenye mambo yako, lakini usimtese huyu mnyama, usimpige pige, usimsukume sukume kumfukuza Fukuza, mpende, mlee vizuri, mpe chakula vizuri, utaona pia riziki zinaongezeka kupitia huyu mnyama, kwa sababu pia yeye ana baraka sana. Na pia wachawi hawatakuja nyumbani kwako, kwa sababu yeye mchawi anapokuja anamuona, atamzuia. Lakini kitu kingine pia, kuna tatizo linatokea, atakupa taarifa. Kwa hiyo hawa ni mojawapo wanyama ambao wanakuwa wamepewa maono, wamepewa nguvu ya kudhibiti wachawi, wa kuzuia wachawi kama unaye mnyama huyu nyumbani kwako. Lakini pia ukiona usiku umelala, mnyama huyu anabweka sana, anapiga kelele, utambue si mwizi peke yake. Unaweza ukatoka usione mtu, kumbe ndani kumeingia mchawi. Kwa hiyo anakupa taarifa kwamba ndani kwako kuna mbaya ameingia na amekuja kufanya jambo si zuri. Kwa hiyo anakuamsha ili kukupa taarifa kwamba kuna kitu si cha kawaida kimeingia ndani kwako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mimi naendelea kuwapa elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana na nguvu ya asili, namna gani tunaweza kufanikiwa kupitia nguvu ya asili. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kusubscribe channel yetu, usiache kucomment, like ili tuendelee kupeana nguvu ya asili. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712944434. Karibuni sana kwenye familia ya Mama Kavumo. Sisi wote ni familia moja. Karibuni sana.